Naam, na ninakuomba ndugu yangu uweze kusubscribe na kushare kwa ndugu na jamaa. Na kitu leo nataka nikufundishe namna za uchawi. Natakiwa ujue uchawi gani ambao ni hatari katika maisha yako. Usipuuze, usidharau hii video, na kwamba usipite, zijue hizi namna mbili za uchawi. Namna hizi mbili za uchawi zijue, inaweza kupatikana kheri kubwa sana katika maisha yako. Zijue namna mbili za uchawi ambazo namna hizo mbili ni upi uchawi ambao ni hatari katika maisha yako. Ndugu yangu, kuna uchawi wa namna mbili. Kuna uchawi unaotoka katika familia au mtu wa karibu yako anayekujua. Hata yani ni hatari kubwa sana ndugu yangu, ni hatari kubwa sana katika maisha yako. Ogopa uchawi ambao unaotoka kwa watu wa aina mbili, ndugu yako wa ndani au mtu wa karibu yako, nikiwa na maana jirani, rafiki. Uchawi huu ni hatari. Ni kwa nini nasema ni hatari uchawi huu? Kwa sababu uchawi unaotoka kwa ndugu au mtu wa karibu yako ni hatari, kwa sababu anakujua. Ukienda kwa waganga, usipokuwa makini, unaweza kumhadisia huyo huyo adui yako. Kuna kupona hapo? Unaweza ukajikuta unamwelezea mama yako mdogo au bibi, shangazi, ba mdogo, ba mkubwa au jirani yako, kumbe ndiye muhusika. Uchomoki, kwa sababu ataendelea kukufuatilia kila kona huku yuko na wewe, kila ukienda hivi yuko na wewe. Sasa tambua, huu ni uchawi mkubwa sana, na wanaofanikiwa kutibu uchawi wa aina hii ni yule mtu ambaye kabla ya kutibu kwanza anatakiwa ajue uchawi huu umetoka wapi, kwa sababu gani. Kama hauna ilmu, ndugu yangu, utamsomea leo dua, kesho karudi tena baada ya miezi miwili, utampa dawa za kunywa, utamchanja, kesho karudi tena, kwa sababu waliofanya wapo naye karibu. Huu ni uchawi namba moja ambao ni hatari katika maisha ya sisi wanadamu. Na kuja na uchawi namba mbili. Naomba ushare na kusubscribe ndugu yangu, tuwe familia moja, tujuzane haya madogo madogo yanayotuzunguka. Nimependa kuzungumzia vitu hivi kwa sababu hii ni ilmul hali, ni elimu ya mazingira. Unaweza ukadharau ukapuuza, lakini ni jambo la muhimu sana katika maisha yako. Na ndio maana Mtume akasema baadhi ya mambo hatupaswi kuyatangaza. Kuna baadhi ya mambo takia ukae kimya. We unaumwa, umeanza kuzagaza kwa jamaa zako, ndugu zako, mimi nimerogwa, nikikaa nasikia mtu natembea, nikiwa ndani nasikia kama kuna mtu kapita nyuma yangu, lakini kiangalia hivi simuoni. Naweza kasikia mtu anagonga mlango, mara nasikia usiku dini mtu anashuka anaingia, mara nasikia juu juu ya nyumba mchanga charrrr, mara nasikia ndani kuzito, mara kama ndani nasikia kuna mtu yumo, mara naona panya, panya yenyewe nikitega nikiwekewa sumu hawali kile chakula, nikitega mitego hawaingii. Uchawi huo. Ukimuona panya ndani unatega sumu hafi, ndugu yangu, jua kabisa huyo panya huyo sio panya kawaida. Panya lazima mtegee mtego na umkamate na umuue, lakini panya ambaye anakwepa mtego sio panya huyo. Ukiona panya wengi unaweka sumu nyingi ndani na hawafi, ndugu yangu, hao sio panya. Jichanganye na wakubwa. Sasa nakuja na uchawi namba mbili.
Kwa sababu video sihitaji iwe ndefu. Naomba ndugu yangu uweze kushare, kwa sababu mi ndugu yako nimekuja na kutoa elimu hii ndogo nilionayo, ili kwa sababu tuweze kunufaika.